Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka, wakati mwingine mzuri tena tukiweza kukutana kujuzana yale yote mazuri ambayo yana trendi katika anga zima la kimichezo. Katika upande wa klabu ya Young Africa ni mabingwa watetezi na mabingwa rasmi wa ligi kuu kwa msimu mwingine wa tatu mfululizo, ukiweza kushuhudia wakiweza kufanya hivyo. Awali hatujaendelea na kile ambacho ni mipango kuweza kukuambia kwa siku hii ya leo, na kukumbusha kwamba pindi ambapo utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kupokea taarifa kwenye simu yako pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia mara tu ambapo unapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kizuri zaidi ya kwamba utakapokuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, na bila shaka unaweza haipata kwenye simu yako kama ilivyo kawaida siku zote, ambapo tunakwenda kujuzana yale yote ambayo yana trendi katika anga zima la kimichezo. Bana, unafahamu ya kwamba story kubwa ukiachana Yanga kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu mwingine, msimu wa kibabe kabisa, msimu wenye hadhi ya kutosha, msimu ambao ulikuwa na mbilinge mingi sana, lakini Young African wakaweza kufanikiwa kuchukua kocha Miguel Gamondi ikiwa ni msimu wake wa kwanza. Sasa story kubwa ni kuhusiana na mwamba wa hapa nazungumzia wa Ouagadougou, si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki. Unafahamu Stephane Aziz Ki tayari mkataba wake na klabu ya Young African umebakiza wiki mbili tu kuweza kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa. Na ukumbuke Stephane Aziz Ki ambaye ana umri wa miaka 28 mpaka sasa ameitwa kwenye kikosi cha timu yake ya taifa ya Burkina Faso ambacho kinacheza michezo ya kufuzu kombe la dunia 2026, ambapo atakutana dhidi ya Misri pamoja na Sierra Leone, ambapo utakwenda kushuhudia mambo yakiweza kujiri katika mbio hizo ambazo wanakwenda kushindana. Hapa nazungumzia upande wa Aziz Ki. Sasa issue inakuja kuhusiana na Aziz Ki kuweza kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Awali uliweza kumsikia msemaji wa klabu ya Young African, hapa nazungumzia Bwana Hali Shaban Kamwe aliweza kuzungumza akisema ya kwamba Stephane Aziz Ki kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ni ngumu, itawapasa wanachama pamoja na mashabiki kuweza kuchangia ili aweze kusalia ndani ya kikosi hicho, kwa sababu timu ambazo zimeleta ofa ya kumtaka Aziz Ki ni kubwa na ni kubwa kifedha na kiushindani, ni kwamba Yanga hawawezi kutoboa. Alikiri Shabani Kamwe na akasema ya kwamba inabidi ni maamuzi pekee ambayo anaweza kufikia, ila wapo kwenye mazungumzo na Stephane Aziz Ki. Aziz Ki mwenyewe alisema ya kwamba anawapa nafasi kubwa klabu ya Young African kuweza kufikia kile ambacho yeye anakitaka. Kama wakishindwa, ndipo hapo ataweza kufanya maamuzi ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa habari za uhakika ni kwamba Aziz Ki kutoka kwa Jemedari Saidi Kazumali anasema kwamba Aziz Ki amemaliza mkataba wake mwisho wa msimu huu ambapo unaisha rasmi tarehe 3 Juni baada ya fainali ya FA pale Zanzibar dhidi ya Azam FC. Ukweli ni kutoka Yanga kupitia meneja wa habari kwamba Master Key hajaongeza mkataba mpaka sasa na kuna ushindani wa vilabu vya nje ya nchi kumtaka Aziz Ki. Uhakika ni pale Aziz Ki anaposema hajasaini, ila anawapa Yanga nafasi ya mwanzo, wakichemka ndio anaweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Kinachowashinda Yanga sio kingine ila ni mahitaji ya Aziz Ki kwenye mkataba wake mpya ambao anataka kusaini sasa klabu ya Young African, ambapo unaambiwa Aziz Ki anataka dola 500,000 kwa miaka miwili, ambao ni mshahara peke yake ni dola 20,000 kwa mwezi. Anasema wakati wa kusaini anapaswa kuweza kulipewa pesa nusu ya Dola 500,000 ambao ni 250,000. Dola 500,000 ni sawa na shilingi bilioni 1.3. Yani pesa hii ni kama bilioni 1 na milioni 300 kwa miaka miwili, ambapo dola 250,000 sawa na shilingi milioni 665, ambapo mshahara ni kwa mwezi atapokea shilingi milioni 54. Ugumu unakuja pale Yanga ambapo watakapokuwa wakiweza kuhitaji kusaini mikataba ya wachezaji wengine, ndio itaanza kuwa shughuli. Kama Aziz Ki watampa bilioni 1, pengine unafikiri kwa Pacome Zouzoua itakuwaje pindi ambapo mkataba wake ukimalizika, amebakiza mwaka mmoja. Max Nzengeli je, Attohoula Yao Kouassi je, itakuwaje? Kwa hiyo unaweza ukaona shughuli ambayo Yanga wanaikwepa kwa Aziz Ki. Kwa hiyo wanachokifanya klabu ya Young African kwa sasa ni kutoleta ama kutengeneza kwamba yasije yakatokea maswali kwa nini ilikuwa vile. Hivyo basi wanachokifanya kwamba Yanga ni kuhakikisha kwamba Stephane Aziz Ki kama atasalia basi ni kwa mapenzi yake, lakini kwa mkwanja ambao yeye anaohitaji kidogo wanaona kama itakuwa ni ngumu zaidi kwa yeye kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo Stephane Aziz Ki mpaka sasa akiendelea kuweza kuumiza vichwa vya mabosi wa klabu ya Young African. Lakini Engineer Hersi alisema kwamba Stephane Aziz Ki anasema kwamba Stephane Aziz Ki yeye anachoamini ya kwamba atabaki ndani ya kikosi hicho. Unaambiwa Aziz Ki alisema kwamba yeye ataondoka pindi ambapo Yanga wakitoa ubingwa wa CAF, lakini inaonekana kama ni ngumu. Kauli hiyo alisema kwamba mpaka sasa mimi ni mchezaji wa Yanga na nafasi kubwa zaidi nawapa Yanga. Namwamini rais wa Yanga Engineer Hersi, yeye ndiye amenileta hapa. Tuna makubaliano yetu mimi na yeye kuwa Yanga inapaswa kucheza fainali ya Afrika na tutoe kombe. Hiyo ndio ndoto yangu, na ikitokea tumecheza fainali na kubeba ubingwa nitamfuata rais na kumwomba baraka zake ili niondoke zangu, ila kwa sasa malengo yangu na Yanga hayajatimia mpaka tucheze fainali ya CAF. Stephane Aziz Ki akiweza kulizungumzia swala hilo. Mpaka sasa Stephane Aziz Ki ameingia kwenye tuzo za kule kwao nchini Burkina Faso, akiweza kuingia kama namna kuweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa kule Burkina Faso. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki mpaka sasa hajasaini mkataba wowote, na inaonekana mambo yakiwa yanazidi kuwa ni mengi kweli kweli. Tusubiri kuweza kuona Stefano, je, huu mkataba ataweza kusaini ambao Young African inaripotiwa kwamba imeweka shilingi milioni 903 juu ya kuweza kupata saini ya Stephane Aziz Ki. Tusubiri kuweza kuona namna gani ni yapi ambayo yataweza kujili katika sakata hilo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na story hii na kile ambacho kinacho trendi sasa hivi kuhusiana na Aziz Ki. Je, unadhani Aziz Ki akiamua kubaki Yanga itakuwa ni sawa?